MUNIWO TV.
Karibu mtazamaji wa MUNIWO TV, tuungane pamoja katika somo linaloendelea, somo la matokeo ya nguvu ya maneno, sehemu ya tatu inayozungumzia juu ya faida ya maneno. Tuungane pamoja mwanzo hadi mwisho katika somo hili, sehemu hii ya tatu, faida za maneno. Tuongozwe na neno la Mungu kutoka kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 26. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 26. Neno la Mungu linasema, mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala hazuii ulimi wake kwa hatamu, hali akijidanganya moyo wake, dini yake huyo mtu haifai. Mpendwa mtazamaji wa MUNIWO TV, maneno yana faida yakitamkwa katika kusudi jema. Yanaleta baraka kutokana na jinsi yanavyotamkwa. Katika familia nyingi, watoto wanatamkiwa kwa nia njema, kwa imani. Haya maneno yatakuwa maneno ya mafanikio kwao na katika kizazi chao. Maneno yana uwezo mkubwa wa kuwafungua watu katika magereza ya nguvu za giza na katika ulimwengu wa giza. Yana nguvu kubwa ya kumshambulia ibilisi. Maneno hayo hayo kwa imani yana nguvu kubwa sana ya kumshambulia adui shetani. Maneno ni nguvu ya Mungu inayoimarisha na kustawisha watu wa Mungu. Katika maneno yana baraka na yanahitajika sana. Wakristo tujizoeze kutamka baraka badala ya kutamka laana. Baraka zikiwepo zinaonekana hata zikiwa mbali. Anayetamka baraka anapata baraka. Maneno yana nguvu ya kusimika nguvu za ufalme wa Mungu duniani. Nguvu ya Mungu katika ufalme wake iko katika maneno. Maneno ya wale wanaotamkia Mungu yanajenga na kustawisha ufalme wa Mungu. Tunapoabudu tunasimika ufalme wa Mungu duniani. Tukipaza sauti zetu kumsifu Mungu, tunadumisha enzi ya Mungu katika mazingira tunayoishi. Maneno ya neema kutoka kwetu sisi waaminifu yanafanya shetani atukimbie na yanamfanya shetani awakimbie watu wa Mungu. Maneno yanasimika enzi na milki ya Mungu katikati ya maisha yetu. Matamshi yenye imani yanaondoa utabiri mbaya wa shetani. Mungu abariki neno lake. Amen.